Kufanikiwa ni ndani, nje ni udhihirisho. Vile vile hata magonjwa. Wewe unajiona leo unateseka, ulianza siku nyingi sana wewe unaumwa, walishapiga. Tasikia niliota nachomwa sindano, kuisha wewe mlokole wewe. Ndio sumu ilikuwa inawekwa. Haleluya. Ukirudi nyumbani kafanya hayo maombi, unasikia? Ya kuondoa hizo roho za magonjwa. Kama uliota wanachoma sindano tayari walikuwa wanapanda nini? Magonjwa. Kama uliota unamezeshwa vidonge vya hospitali tayari wanapanda nini? Tuwe na maarifa. Unasikia? Tuwe na maarifa. Kama uliota wewe masaa 8 unapiga miayo, ndio njaa ilikuwa inapandwa ndani mwako. Yaani wewe umelala hapo unapiga miayo. Ndio njaa, umaskini unapandwa hivyo. Kakemee. Futa. Ukiona hilo tukio lilikuwepo kwenye ndoto, futa, amka, futa. Ukiliacha baada ya mwezi linatokea. Usifikiri kufilisika kunaanzia wapi? Kunaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Baadaye ndio unaona mashevu hayo yanakuisha. Kuisha wewe. Kuisha. Kuisha. Kafunge mali. Sina mtaji. Umeenda wapi mtaji? Na ulikuwa nao umeenda wapi? Haleluya. Lakini katikati yetu wapo malaika. Leo tupitie tena lile neno la Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 6. Tuna ulinzi ambao ni mkubwa sana, ambao tukikaa na neno lazima tukombolewe. Hakuna adui atakayetugusa. Mnasikia? Hakuna adui atakayetugusa. Kwa sababu Mungu alivyo, acha kabisa. Si yule mnaomdhania nyinyi. Maiki hazina kazi.
Wafalme wa Pili mstari wa 16. Nitasoma.
Soma.
Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha kama nabii na mfalme aliyokuwepo katika wana wa Israeli alikuwa vitani na Washamu. Ukirudi nyuma kule utaona watumwa wa Elisha walipoiona ile vita inakuwa juu zaidi, walimfuata mfalme wao kumwambia, mbona tunaona lile jeshi limesogelea zaidi na karibu linatukaribia, mbona tutakwisha? Nataka kujifunza mwanangu, anzia 14. Rudi tena nyuma.
14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Nani aliyepeleka huyo? Wewe unaposoma hapo. Umjui. Endelea.
Wakafika usiku.
Ehe.
Wakauzingira mji ule pande zote.
Ehe.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje. Kumbe pana jeshi la watu na farasi.
Tulia, huyo ni mtumishi. Mtumishi wa mwana wa Mungu, yani Elisha mtumishi wake. Yeye aliona jeshi la Washamu limezingira boma la wana wa Israeli. Akawa na hofu na mashaka, manake akawa anatetemeka, sasa leo tumekwisha. Hata wewe leo hey, unasema Si unaonaga tu watu bundi akilia tu nje unasikia mtume, mtume. Wewe una wokovu upi? Kwa wakaona kwamba lile jeshi linaenda kuwamaliza wao. Tuambie mbele yake Elisha akasemaje? Ndio hiyo 15. 16.
16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja.
Hata wewe leo jiamini. Unasikia? Wewe jiamini, usiogope. Siku moja nimekuambia, hebu mwambie Mungu. Mwambie Mungu akuonyeshe namna ya ulinzi aliyoweka kwenye nyumba yako. Tumejifunza pale wale Washamu walileta jeshi lao kubwa, mafarasi, mizinga, manini ya kila aina. Yule mtumwa wa Elisha alianza kutetemeka. Sasa hapa tumekwisha. Wale farasi na ile mizinga, sasa na wewe kwenye nyumba yako anatua bundi. Wewe umeokoka, bundi anatua, wewe unalia nini? Sisi unalia nini?
Mashaka.
Kwa hiyo Yesu ni wa mashaka. Sasa nini?
Nimekosa maarifa.
Maarifa yameenda wapi?
Elimu ameyachukua.
Elima ameingiaje kwako?
Kwa sababu ya mashaka tulionayo.
Hebu rudia hiyo 16.
16. Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Maana walio pamoja na sisi ni wengi, wapendwa. Unasikia? Ni wengi. Ondoa mashaka. Labda kama utembei kwenye utakatifu, hilo mimi siwezi nikajua. Lakini Mungu wa mara hapa katika roho na kweli, kama umeamua, una ulinzi mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ondoa mashaka. Lakini silaha yako itaonekanaje ikitenda kazi bila kutikiswa? Ndio maana bundi anakuja mwanangu. Ungewajua hao malaika kama unao? Eti. Maana tunaogopa kichomi kisije mwilini. Silaha uliyoibeba ndani itaonekanaje Mfumbiro? Mfumbiro anaogopa kwenda Lupembe. Wewe nyanyuka bwana. Unasikia? Wewe nyanyuka. Nenda pale. Ukiwakuta kwenye kile klabu wale wazee waambie Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Pombe zinamwagika, pombe zinamwagika. Pombe zinamwagika. Hebu nenda na kile kitu ulichokipata. Lakini mtu ameokoka amekipata kile, mimi kule siendi, wachawi sana wale. Huu ni wokovu gani? Eti. Wale ni jeuri sana. Wale Washamu wale ni jeuri. Wanakuja wanatikisa. Na wewe unasema hapa mmefika. Unajua kule vijijini ni jeuri sana wale watu. Wanapenda sana kupima pima. Huyu yuko vizuri. Tena huyu mnaosema si walokole. Yesu, Yesu. Wanangoja kwanza. Mashaka. Mtumishi wake Elisha alikuwa na mashaka alipoona jeshi la Washamu, mafarasi ya kila aina yamezingira eneo la wana wa Israeli, akajua hapa tumekwisha. Lakini nabii wa Mungu Elisha alimwambia usiwe na mashaka, walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio wao. Tujiamini. Sasa wewe silaha yako utaijaribu wapi bundi asipokuja nyumbani? Mama, utajaribu wapi? Uokovu wako utajaribiwa wapi? Kama si matatizo lazima yaje nyumbani kwako. Mtikisiko lazima uje.
Uje. Lazima uje. Unapotikiswa ndipo wale malaika sasa kwa imani yako wanaonekana wapo pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini nimesema kwa imani kwa sababu wale hawaonekani ovyo. Wale sio wa mwilini kama wale majeshi unayoona yamezingira mara hapa. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa nini tunakuwa na mashaka? Nakujiuliza mama. Kwa nini unakuwa na mashaka? Sasa shetani kwa nini anatukamata wakati tuna Yesu?
Wasiwasi ushike nusu nusu.
Kwa nini tunashika nusu nusu mama? Kwa nini hatusomi Biblia?
Kwa macho.
Endelea mwanangu kusoma.
17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake.
Haleluya.
Amen.
Elisha anamwambia Mungu wake, E Bwana, nakusihi. Maana yake yule mtumwa wa Elisha afumbuliwa nini?
Macho.
Aone hata nyinyi leo.
Amen.
Hata nyinyi leo. Nataka mnasema tu amen. Unajua kumwendea Mungu. Kwa nini naamua kusema haya? Unasikia? Elisha alimwendea Mungu wake kwamba ile hofu aliyobeba yule kijana au wale wana wa Israeli, hebu akawafumbue nini? Macho. Yale macho ya rohoni wakaone ulinzi. Ndio maana mwanangu hapa amesema aliona amezingirwa. Wewe ukawaona malaika kama ni mchafu. Huo ndio mtihani unaotusumbua. Tunakuwa na hofu na mashaka kwa sababu ni wachafu. Ni wachafu. Watu ni wachafu. Roho Mtakatifu hakai pachafu. Watu sio watakatifu. Ndio maana udhihirisho wa Mungu unashindwa kuonekana kwenye maisha yetu. Watu ni wachafu. Muulize jirani yako, mwenzangu unaacha lini uchafu?
Wewe mwenzangu unaacha lini uchafu?
Amesemaje?
Leo naacha.
No, na wajibu. Amesemaje? Alishaacha. Umewaona wangapi malaika? Unaweza kaona umeacha uchafu lakini kumbe bado una roho ya hasira. Roho Mtakatifu huwezi kumuona. Huwezi kumuona. Unajua kwenye mpira mle uwanjani, mchezaji mwenye ufahamu na maarifa anakuwa mjanja sana. Anakusoma wewe ni mtu wa kupaniki. Anatumia ile nafasi. Mimi wakati nacheza mpira nilikuwa na tabia hiyo. Unasikia? Napenda kutolea mifano maisha niliyoyaishi. Mimi nikiona wewe beki unajifanya huko ngangali na kusoma saikolojia yako. Alafu namwambia mimi wa kwangu, hebu lete mpira, sina mtu hapa. Nasema sina kwa unaweza kwa mimi sio mtu. Penalty tayari. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo hii ni vita tulionayo. Shetani anachokitumia, anaangalia madhaifu uliyoyabeba. Huyu mtu ana hasira. Amemshika sana Mungu lakini
hasira.
Takuta huyo Mungu anataka kuachilia baraka hizo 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 hizo. Shetani anambia, unasikia? Anakuja tu mtoto. Mtoto ameiba mandazi kwa jirani. Mimi na walokole tunapopigaga watoto. Unaletewa taarifa, mtoto ameingia nyumba ya pili ameiba nini? Niambie mamangu. Una maarifa, unaanza kukamata mtoto na kupiga. Shetani anashangilia, wewe ni oya. Mambo ya nimelishinda. Kwisha wewe. Una kifua cha kuvumilia ile hali. Hatumuoni Mungu, hatuwaoni malaika, hatuoni ulinzi aliotupa Mungu, ni kwa sababu ya maisha tuliyoyaishi. Malizia mwanangu.
Amina. Apate kuona.
Apate kuona na nyinyi mpate kuona. Sio mkasema tu mtume anasimulia. Leo ukirudi nyumbani, kafanye maandalio, kamwambie Mungu akuonyeshe malaika ambao wako pamoja na wewe. Mnasikia wapendwa? Alafu Jumapili kila mmoja atanyosha mkono anielezea hao malaika. Jamaa anacheka. Mtumishi, na mimi ukawaone malaika. Kwa sababu malaika mmoja huyo Mikaeli sasa ana majengo 7 haya. Sasa farasi mmoja ni nini? Tuwe na imani, tuondoe mashaka, tutembee kwenye utakatifu. Mungu tunayemwabudu katika roho na kweli, Mungu wa Israeli ni Mungu ambaye ni kweli, ni jeshi lililo imara. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga kuliko ule upanga unaouona unaouzwa madukani. Kuna mchungaji mmoja ambaye kunisimulia, alikuwa Muislamu nasikia. Alivyookoka bwana, babake alichukia sana. Alichukia sana. Sasa yule mtu kwa imani aliyokuwa nayo, yule baba alishika panga anataka kumfyeka. Yule kijana alinyosha tu mkono kwa jina la Yesu, ule upanga ulidondoka huko. Haleluya. Amen. Mtafikiri kama story nawaeleza. Mnasikia? Tuwe na imani. Tuwe na nini? Tuwe na nini? Aliyeshika panga ni ile roho ina nguvu kiasi gani kuliko Mungu aliyembeba? Unajua mtu unamwangalia tu mtu aliyeshika panga hivi nje. Maamuzi ya kubeba panga yako wapi? Unapiga ndani. Si hatuishi nje, wala sio watu wa mwilini. Haleluya. Haleluya. Elisha alimwambia kijana wake na akamwambia Mungu amfunulie macho ya rohoni ili aone kiwango cha wale malaika ambao ni ulinzi mkubwa kwa wana wa Israeli. Hata wewe leo kwa usiogope. Na naomba mnifuatilie sana. Mimi kila ninapofundisha kwenye hii madhabahu, siku husika kuna tukio linaenda kutokea. Naomba mwe na maarifa. Unasikia? Shida watu tunajisahau. Hii neno la leo mnaoliona la ulinzi, kila mtu nyumbani kwake leo atajaribiwa. Haleluya. Utajaribiwa. Ndio manake. Ndio faida ya hili neno la kitume. Kwa sababu Mungu anataka akajifunue, je, neno limetenda kazi? Kwa hiyo sio kashangaa usiku wa leo nyumbani kwako kuna jaribu, au ukitoka tu hapa kufika hapo lani kuna jaribu utakutana nalo, au ofisini kuna jaribu utakutana nalo. Wanapokutana na jaribu, sema hapana, mimi nina Yesu. Huwezi ukanitisha wewe. Huku ndani unampiga yule mtu, yule mtu ananywea. Lile jaribu unakuwa umeshinda, manake Kristo amesonga mbele. Haleluya. Haleluya. Kila ninachokifundisha mimi mahala hapa lazima kikatokee, kwa sababu tutajaribu wapi silaha zetu. Kama kweli umenielewa, lazima jioni ya leo utake usitaki. Lakini wengi watu jioni ya leo wanajisahau. Tukio linatokea, anasahau mbinu na maarifa kwamba neno la Mungu kwake ni silaha na ni ulinzi. Malaika ni wengi sana tulionao sisi, mnasikia? Lakini wanahitaji imani. Ukibeba hii imani jioni ya leo, kuna ushindi unaenda kuonekana kwenye ndoa yako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unarudi leo nyumbani, mmeo amelewa, anaenda kukupiga. Wewe mwangalie ujio wake ni sawa na siku zote. Mwambie Roho Mtakatifu shughulika naye. Unaweza ukafika kule nyumbani kitu kidogo tukaudhiwa. Utasikia kukua kwako aliingia kwa jirani. Unapimwa.
Umebeba nini ndani mwako? Haya ni maarifa tuliyoyakosa sisi tuliokoka. Tunashindwa kumdhihirisha Kristo kwa sababu si wavumilivu. Imani yetu ni ndogo. Tunda la Roho, tunda la Roho. Ukibeba roho ya upendo ndani mwako unakuwa mstahimili. Maana yake yale matendo yanayoonyesha jirani sio asili yako, utamtazama kwanza. Sasa amekuja na foka. Wewe umetoka kanisani hapa, nataka kuharibia siku. Wewe mwambie shetani tu. Lakini ukianza leo, hapa ni nini bwana? Jirani jirani nini bwana? Umepigwa wewe kwa sababu yule ametumika. Shetani ni roho. Na hawa malaika tunaowajadili ni nini? Ni roho. Na hii vita iko kwenye ulimwengu wa nini? Tuwe na maarifa. Njia ya msalaba ni maarifa. Umemaliza? Maliza.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Unaona? Alipofunguliwa nini? Yeye aliwaona wale farasi wa Washamu wale ambao ni wanatembea kwa miguu hivi. Alipofunguliwa macho yake kwenye ulimwengu wa nini? Achana na hilo jamani. Mnasikia? Mungu tuliye naye ni Mungu mmoja ambaye acha. Acha. Tujiamini, ondoa mashaka. Uwe na imani. Yule mtumishi wa Elisha akaona Elisha amezingirwa hajawahi kutokea. Lakini kimwili aliona Elisha ndo anaelemewa. Anaona Elisha ndo anaelemewa. Hata wewe unaona hayo magonjwa kwamba ndio kwako kuisha. Hapana wewe. Leo umepokea nguvu iliyo mpya ya uponyaji. Haleluya. Haleluya. Wewe jiamini, anayeponya hapa sio mimi. Ni neno na imani niliyopewa. Unasikia? Wewe amini kwamba umekanyaga hii madhabahu. Tembea kwenye utakatifu. Kweli usamehe. Mmewasamehe watu? Nani ambaye bado hajasamehe? Jisemee ukweli. Mmesamehe wote? Hatuna dawa nyingine zaidi ya msamaha. Kwa sababu wewe mwenyewe leo unasamehewa na Mungu. Kwani umetenda mangapi? Ni siri yako rohoni. Tungesema Mungu hapa aanike mambo yako hapa, watu tutakimbiana. Watu wanasema tu amina amina, lakini mioyoni humo alichokibeba hata tutakimbiana. Kumbe wengine ni maji tu wametumwa tu hapa. Tukisema tuanze kuwaona. Amekaa na kakaratasi kake ametoa 10,000 na anajua. Kumbe katumwa. Mbona una mashaka baba? Na? Baba na mashaka. Kwa nini una mashaka?
Sina mashaka.
Mimi nakuona una mashaka.
Sina mashaka.
Una mashaka? Simama. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kwenye nini?
Kwenye neno.
Wewe ni nini?
Kwenye roho yangu.
Kwenye roho yako. Mbona unauma?
Kweli nauma.
Sasa Yesu ni Bwana kwenye nini? Malaika alioacha Mungu kwetu kwa kuwa umekanyaga hii madhabahu ni wengi kuliko wale walioachia magonjwa kwako. Sawa mtumishi?
Sawa.
Mmenielewa wapendwa? Yule adui aliyepanda magonjwa kwako, kwa malaika walioko hapa leo kwa ajili yako wewe ni wengi zaidi. Kuondoa mashaka. Sawa? Amini, endelea kumsihi Mungu kama babangu. Endelea kumsihi Mungu hapo ulipo. Sawa? Kwamba Mungu akupitie huo uchafu wote, magonjwa yote aondoke nayo. Sawa? Haleluya. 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 Je, mmejengwa kwenye msingi wa imani ipi?
Injili halisi lazima ujengwe kwenye misingi ya imani ya kitume na manabii. Unasikia? Hilo hatuwezi kumuunya. Ndio maana kuna watu hapo hawajui kutofautisha kati ya mtume na mchungaji. Kwa sababu ya aina ya maisha tuliyoishi. Tuko live. Ili ugonjwa usiendelee. Hebu nisikilize lesali mara, mwambie mchungaji wako anzishe huduma hizo tano za kitume kwenye kanisa. Haleluya. Tunataka kujenga mwili wa Kristo. Tunataka. Unajua kuna watu hawajui huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, mchungaji. Mchungaji ni roho, utume ni roho, unabii ni roho. Wewe unajua utofauti huu? Umejikubalia. Eti mwanangu, unaujua huo tofauti? Kwa nini? Na umesali miaka mingapi? Eh? Miaka mingi. Unayemjua ni mchungaji. Kwa nini? Pana utofauti mwanangu. Lazima nyinyi mko mnakuja, mnajua mnakuja kwa mchungaji. Huko ni kwa mtume, sio kwa mchungaji. Mtumishi kuna utofauti. Unajua hiyo? Na hizi huduma ziko tano mtumishi, zinazojenga mwili wa Kristo. Yaani mfano wewe hapo ukiwa na mapungufu ya hiyo pua, afu sikio lipo, mdomo hakuna, kidevu hakuna. Makanisa mengi yana shida. Mlikojengewa ule msingi wa imani kuna shida. Ndio maana unasali afu gonjwa aliondoki. Mimi ndo maana yangu. Manake kuna mapungufu. Mwili wa Kristo unajengwa kwenye huduma hizi. Kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, alafu kuna mwalimu. Lakini makanisa mengi mlioyazoea amebaki mchungaji tu. Umekumsikia mtume kwako? Kwa nini? Na wamekwambia mwili wa Kristo unajengwa na huduma hizi. Kwa hiyo makanisa mengi ni vilema. Ndio maana nimekutolea mtumishi, ukiwa sikio moja alipo vipi mwenzangu? Tasikia mwanamke atumuoi bwana, mbona ana madhaifu? Pua hamna. Mguu mmoja upo juu.
Hujakamilika.
Hivi umekuona jeshini anaenda mtu kilema au mwenye madhaifu? Kwa nini?
Hawezi kupigana.
Hata bubu. Kwa nini hawamtaki?
Hawezi kupigana.
Injili inayowaletea ni vita. Lazima iwe na ukamilifu wa huduma hizi.
Tano.
Tunataka kurejesha injili yenye matokeo ya Kristo. Kwa hata kanisani kwa wachungaji wakarejeshe zile huduma tano. Unasikia? Ukirudi kwenye kanisa lako kashauri. Kwenye hivyo vikao kawashauri. Baba, ili ukajitetee kwenye hiyo hoja kafungue Waefeso 4. Unasikia? Andika. Waefeso 4. Sawa? Anzia 1 pale na kuendelea. Unaenda kupata kitu kikubwa kinachoelezea. Kuna mapungufu mengi sana yako ndani yake. Leo mnachukiwa kwamba mmeenda Homina kuhudumiwa, usirudi kanisani. Kule kuna mapungufu. Wewe mwambie ni mchungaji wako, tunaomba hapa tuongeze hii huduma, ila mimi usinifukuze. Mbona mnaguna? Mbona mnaguna? Huduma lazima ziwepo zote. Hivi ukifika nyumbani unakutana na mtoto yuko kwa jirani kila siku anaangalia TV. Wewe baba unatakiwa ufanyeje? Eh? Mwambie mchungaji akanunue. Wala msishangae, mimi ni mtume nimekuja kujenga. Unasikia? Mimi najenga, mimi sijaja kukusanya watu.
Mimi najenga, ndio maana hii ni huduma. Wewe hudumiwa, nenda kwa mchungaji wako. Ukitaka kubaki hapa ni wewe. Mimi sikufuatilii. Hivi toka tumeanza hii huduma mwaka wangapi mwanangu? Tuna miaka mingapi toka tumeanza kuhudumia watu?
Mitatu.
Pangetosha? Kila Alhamisi watu 60 50 60 50. Hivi toka hapo wote wangekuwa wanabaki hapa pangekuwa. Ndio maana tunashauri ukirudi kanisani kwako, kamwambia mzee wa kanisa, Waefeso 4 mstari wa kwanza na kuendelea, unasema hivi, unaonaje tuunde hivi vitu? Maana yake vita ile shetani anayelifuatia ile madhabahu hatakuwa na nguvu. Haleluya. Haleluya. Mmenielewa? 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 Mwili wa Kristo unajengwa na huduma tano. Leo walokole, leo Wakristo ni maskini, hatuna elimu ya kujenga uchumi. Mwalimu hayumo. Tumefundishwa zaidi kwamba tukiwa tajiri uliokoka ni dhambi. Jamani, hivi kweli ukiwa tajiri uliokoka ni dhambi? Ndio hivi. Sasa nini shida? Ile huduma ya kiwalimu haimo makanisani. Walokole wanaogopa kumiliki uchumi. Mlokole kuvaa vizuri anaogopa. Mlokole kula vizuri anaogopa. Anaogopa. Elimu. Kuna huduma imepungua mara pale. Wewe ni mchungaji peke yako, vyote tu. Vyote wewe mwenyewe. Na?
Kanisani
Me?
nashindwa kutambua hudumu kule kanisani.
Kwa nini mnashindwa kuzitambua mama?
Hapo sasa.
Ndio hiyo iko kwenye Waefeso, kamshauri mzee wa kanisa.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Unapoenda pale kaombe nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana utapigwa bakora.
Amina.
Maana ile ni madhabahu imejengwa kwenye kiti cha shetani. Shetani ameshaikalia. Anajua kabisa kwamba hapa wakiongezeka mitume na manabii mara hapa yeye ataondolewa. Ndio maana wazinzi wako kanisani, wasengenyaji wako kanisani, wachawi na wao wanaongoza vikao kwenye makanisa, kwa sababu hakuna anayeona. Mbona mimi mama wewe nimekutambua? Sasa ungekuwa kule. Unaweza kukuta mchungaji mwenyewe ni mchawi kwa anaogopa akiwemo mtume. Utapigwa viboko. Mimi nashauri. Tumekuja kutengeneza ili Kristo aonekane, kwa sababu ni vita. Hii ni injili ya kitume, inajengwa kwenye hiyo misingi ya kitume na nini na manabii, ili magonjwa makanisani yaondoke. Mnasikia? Umaskini uondoke. Tunatia huruma. Tunashindwa kusomesha shule nzuri watoto wetu tuliokoka. Hakuna uchumi, hakuna biashara, hakuna biashara, hakuna, shida tupu. Ni kwa sababu kuna madhaifu, kuna mapungufu. Naamini ujumbe wa leo ni dawa ambao unaenda kubadilisha dunia nzima. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mtume, nimepewa anga ili duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini. Neno la Mungu linapaa duniani kote, hivi neno linakwenda. Leo asipolisikia, kesho atalisikia. Leo asipolipokea, kesho kutwa atalipokea. Kuna siku watasema kwamba lakini alisema. Ila naomba niwaambie, ni wakati umefika, kunahitaji kufanyika mabadiliko. Makanisa yote ambayo kweli ni ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai wa ukweli, lazima huduma tano zianze kutenda kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ndo msingi halisi wa imani ambao unamfanya Yesu kuwa ni jiwe kuu la pembeni. Maana yake ulinzi wako wa Yesu unajengwa kwenye hizi huduma. Nje hapo ndo maana tunapeperushwa tu. Wimbi ikifika watu Leo nakutana na makanisani, wanakuja watu na madawa.
Sasa wewe unaumwa sana uvimbe, kuna dawa mbadala. Tiba nini?
Mbadala.
Na waganga wamebadili, wanajiita tiba nini? Kumbe ni waganga wa kienyeji. Sijui nilienda ebo, elebo sijui. Elebo, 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 zimejaa elebo, elebo. Wale ni waganga wa kienyeji. Wamebadili staili. Shetani jeuri. Anaangalia hawa walokole hawa. Kwa sasa wametustukia. Ndio maana Makrina mnasema anahudumia kwa Biblia, huyu ni mganga wa kienyeji. Makrina maarufu bwana. Siku yake imefika. Haleluya.
Amen.
Siku yake imefika Makrina. Makrina siku yake imefika. Makrina siku yako imefika.
Amen.
Ukiona mimi nakukazania kuna kitu. Mimi sija kuwakazania waganga wengi kuwatamka tamka. Makrina anatumia Biblia eti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajengwa kwenye msingi wa imani ya kitume na manabii. Kwa nini? Ni injili ya kivita. Manake lile jiwe kuu la pembeni ambaye ni ulinzi, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Kristo, lazima atakaa kwako, kwa sababu hii injili sio ya kulemba. Hapa hatulembi. Kuna watu leo wanashangaa mtume mbona katili? Na mimi katili kweli, ila nina upendo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiwa mwilini utaniona katili, lakini ukija rohoni mimi nina upendo, manake nina Kristo, na huyo ndiye atakaye